Kasako TV, we make it happen.
Ni kama kawaida, kama kawa tena, ni Kasaco TV Cup ya pili, na huu ni uwanja wa Save, uwanja ambao unapatikana zoni ya 14, tukiwa tunapatikana kwenye kata ya Makere, lakini pia wilaya nzima ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, na hii ni Tanzania na Afrika Mashariki. Kasaco TV, Captain El Milagroso kwenye mic, lakini pia Omi kwenye ufundi mitambo. Ni robo fainali ya kata na shoka kweli kweli, wazee wa Ngwasuma Hodari Football Club dhidi ya Alliance ambao wana jezi yenye rangi ya Singida Black Stars, na hii leo itakuwa ni siku ambayo mtoto hawezi kamwe kutumwa sokoni kwa ajili ya kuwaletea wazazi kile ambacho ni stahiki zaidi, lakini pia ni gharama kubwa kwa familia. Karibu sana na hujambo. Vikosi ambavyo tumepata fursa ya kuviona vikianza upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Stefano Mwamba, lakini yupo pia Echochi Kashindi, yupo Kashindi Kangeta, yupo Ramadhani Juma, yupo Super Maestro The Wing Emmanuel Ibochwa, Bernard Bushiri, Donald Victor, yupo pia Bienfait Mubulo, lakini pia Asokolo Lwabula na Mikalos, na kwenye bench yupo Asende Asani Onana, Niyongabo Aaron, Ismail Elisha Bushiri, yupo pia Zakaria Lukendo, Jafet Kapalata na Meshake Kiana. Hii ni timu ya Alliance ambayo ipo chini ya uongozi wa makocha wawili ambako ni pamoja na Anzrun Chimanga Moyo, lakini pia Yamuse Yamba ambaye ni kocha Eleson, wanazoea sana kumuita Deko, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Alliance. Lakini pia upande wa timu ya Hodari ni pamoja na golikipa Perez, yupo Jabel, yupo Augustin, yupo Toi Jamari nahoza, yupo Erike Nyange, yupo Isaac Moshi Rinama, yupo pia Eliud, yupo Santos Aveiro ni Biz, Edward Milito, yupo Nahimana Omeri, yupo Shimirimana Didier, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha, jezi nambari 10 mgongoni, mchezaji chachu kweli kweli, ukimuona lazima uogope brother. Ni moja kati ya magreat finisher, wachezaji wazuri zaidi. Na kwenye bench yupo Nduwimana Rumwaldo, yupo pia Niogusenga Fredi, yupo Ndayishimiye Celestin, yupo pia Hatangiman Gilbert, yupo Pasi Ndiho Kubwayo, yupo pia Hussein Sabich. Ni timu ambayo ipo chini ya uongozi wa Nibaruta Auguste ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Hodari FC. Like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update ambazo zinajiri kwenye channel yako safi ya Kasaco TV. Ni kabla ya kuanza mchezo ni dakika moja kwa ajili ya kumwenzi aliyefariki, moja kati ya mashabiki sugu wa timu ya Alliance, mama mzazi wa moja kati ya watu muhimu sana kwenye timu hii, na kama ilivyo tafsiri ya kandanda safi kweli kweli, lakini pia kupitia ramli na kanuni za FIFA zinasema na kuhitimisha kwamba inapotokea msiba wa karibu kabisa kwenye moja kati ya timu ambazo zina upiga aidha zipo kwenye league, lazima wafanye dakika moja kama vile second 30 60 kwa ajili ya kumwenzi mshabiki wa Alliance ambaye aliaga maisha alfajiri ya hii leo. Ni kwa ajili ya kumwenzi mshabiki wa timu ya Alliance ambaye ameiaga dunia hii leo alfajiri, na ni sasa tusubiri sekunde chache ambazo zitakuwa zimejiri kwa ajili ya kuendelea kupata burudani safi kweli kweli kutoka uwanja huu wa Save. Moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni migumu kweli kweli, na michezo yenyewe ipo chini ya usimamizi wa refari ambaye ni mkuu wa refari Shaban, na moja kati ya wapiga filimbi na waamuzi wa soka ambao ni safi kabisa, na washika kibendera akiwa ni pamoja na Jemba na kijana Tol kweli kweli.
Karibu sana, karibu sana Save Stadium ambako kama unavyoona ni hatua ya robo finali Alliance dhidi ya timu ya Hodari, na ni moja kati ya kabumbu ambazo zitakuwa ni za kata na shoka kweli kweli, ni kama rangi ya Singida Big Stars hivi. Alliance na wazee wa njano ni pamoja na Alliance, moja kati ya combination ambazo zimeanza kufungua dimba kweli kweli. Eric Nyange amekataa mashambulizi moja kwa moja na Super Maestro the Wing, amecheza Emmanuel Asukulu Lwabula, anacheza vizuri kwa Victor Donald, anamkanda vizuri Victor, anamwaga maji katikati, Jean Marie Nahoza anakataa. Victor Donald chukua kabumbu ile vizuri na anauanza kwa Mohamed Zimbwe Hussein Kangeta, relax kweli kweli, jaribu kudai hivi katikati, Emmanuel jaribu kumwekea Zimbwe Mohamed, lakini ukuta wa Jabil umecheza vizuri na kabumbu itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick. Goalkeeper Paris anashikilia mali mkononi, lakini yupo chini Zimbwe Mohamed Dieudonné Kangeta, moja kati ya wachezaji wa pembeni ambao kabumbu si kazi zaidi kwao, bali ni biashara zaidi. Anaweka chini tayari goalkeeper Perez na ameanza kwa Tui Jean Marie Nahoza, jaribu kucheza katikati, anaucheza DDA kwa Jabil na tayari Jabil ameukosa. Ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Alliance. Zimbwe Ibochwa Emmanuel Mwacha Zimbwe jaribu kuweka katikati, anapoteza mali. Isaac Mosh cheza kwa Omeri, anamwaga maji katikati kujaribu kumtafuta DDA, lakini mipango sio matumizi na mali imezidi tayari unga, mali ya kurusha kwa faida ya Alliance. Cheza katikati vizuri Emmanuel anakataa Jabil. Edward amechezewa foul na Super Dewinge. Omeri na Kabumbu anajaribu kupita, lakini ukuta wa dhahabu na moja kati ya maukuta ambayo yanacheza kabumbu ya kutosha. Eric Nyange, Emmanuel Ibochwa anamwekea vizuri nahoza Mikalus, moja kati ya wachezaji hatari zaidi, anajaribu kucheza Mikalus, bado anayo, anaweka katikati kwa Super Hero. Super Hero anawadanganya vizuri, anampa vizuri Victor, anao golikipa Perez. Ni jaribio la kwanza na moja kati ya combination adimu kweli kweli, lakini golikipa Perez amesema mimi ndo mchezaji wa mwisho na ni lazima nisikubali confirmation. Anaanza katikati ya uwanja Victor Donald, Jabil weka katikati kule, mali ipo nje. Arusha Zimbwe kwake Mikalos Nahoza, anaucheza tayari Jabil na itakuwa ni kona ile. Ni kona ya kwanza wanapata timu ya Alliance na tayari ameenda Sokolo Lwabula Kabwe Family, na mchezaji anaitumia vizuri mguu wa kushoto, jezi nambari 9 mgongoni, anaucheza katikati, anacheza Jean Marie, anaokoa Omeri. Victor Donald anacheza lakini amefanya bloku tayari, jezi nambari 17 mgongoni Eric Nyange, na kabumbu ni kona again. Ni kona ya pili mfululizo, lakini pia mashabiki wanaitikia kweli kweli. Kaskile anacheza kwa Emmanuel, anampa tena Kaskil mpaka atafute mguu, mwaga maji katikati, Kaskile nao Perez, na anajaribu kuambia mabeki tulieni. Anaucheza tena Super Dewinge Tui Jean Marie Naoza, cheza kwa Omeri, anajaribu kulevo katikati, Zimbwe Mohamed anacheza lakini Super Maestro Dewinge anaulevo katikati, Tui anakataa tena. Jabil anageuza uwanja sasa, tucheze. Eliudi sasa anamekea vizuri mchezaji mwiba kweli kweli, Aveiro Santos Nibiz anajaribu kucheza DDA, bado ana mali ile LC DDA, kumradhi ni mchezaji Edward, cheza Eliud Agustine anaweka, lakini amecheza ndivyo sivyo, na umiliki sasa wa kabumbu huko kwa Emmanuel.
Anacheza na kufundisha huyu Juma Ramadhan. Echochi Kashind anaucheza katikati kumtafuta Super Hero, anaondoka na mali Super Hero anaangalia mbele, anafuatwa na Augustin. Super Hero anaicheza kule, anakataa vizuri Eric Nyange, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Alliance. Rwanza Chari amecheza ndivyo sivyo, mchezaji Messi akimchezea Isaac Rinama Moshi foul, na itakuwa ni free kick ya kwanza. Wanaanza Tuisenge Augustin ana level kabumbu katikati, cheza kichoo Donald Victor naweka pale tena Augustin amwachia Isaac, jaribu kukata umeme katikati vizuri kwa Jamari Naoza, mekea vizuri Didier mali na picha ile, mwachia Omeri, tulia nayo vizuri, akutana na Mikalos na tayari ameukanda nje. Anza Omeri tena kwa Isaac. Isaac anacheza tena kwa Omeri. Skolo Lwabula purukushani kati ya Kaskil na Omeri, anajaribu kucheza ile, ondoka na kabumbu, lakini anakutana na moja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha na tayari amecheza foul. Anza Chari Tui anacheza Jabil katikati kule, Super Maestro Dewinge anaitikia mwaliko na Zimbwe sasa Mohamed kwa nafasi ya kabumbu, cheza kwa Kaskil, anapoteza mali ile. Isaac Moshi anageuza, lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo, na mali ipo chini ya umiliki wa timu ya Alliance. Awanza Chari Stefano Mwamba kwa mchezaji Dewinge, level katikati vizuri kumtafuta Kangeta Dieudonné, amekea Mikalos naoza kabumbu ina speed kweli kweli, na golikipa Perez tayari yupo, cheza vizuri sana golikipa. Kabumbu sasa ni goal kick. Golikipa Perez anaweka chini vizuri na anaanza katikati ya uwanja, anakataa Emmanuel Victor Donald, cheza vizuri sana kwa Messi, amiliki kabumbu vizuri na anacheza sifuri kwa Juma Ramadhan, mzee wa kulevo alevo katikati kumtafuta Kicho, anaucheza tayari, yupo mbele Eric Kenyange, cheza sifuri kabisa kwa Ogi, mwachia tena Eric, anacheza sifuri kabisa kwa Tuisenge Augustin, aweka katikati Emmanuel ficha mali ile, anakutana na Donald Mwalimu, cheza vizuri, anaweka katikati kule kwa Super Hero, returning offside tayari, na tayari ni offside ya kwanza ya mchezo, anashikwa Super Hero mchezaji Bienfait Mubulwa. Nyuma kabumbu sasa ni Nyange Eric, acheza kule, anakataa Zimbwe Emmanuel, cheza vizuri kwa Victor Donald, anacheza sifuri kabisa kwa Kicho na Chari Eliud ameucheza nje, utakuwa ni kurusha kwa faida ya Alliance. Augustin Eliud, nipe nikupe sasa, jaribu kulevo katikati kumtafuta Edward, lakini anafuatwa na mchezaji hatari kweli kweli. Cheza vizuri sana Messi, anaficha na anatafuta njia kama Traore hivi mbele ya kamera, na itakuwa ni foul. Anatafuta njia pale pale, mwili kama wa Konde Boy, lakini ana majina mengi sana huyu Kaluta Bushir El Messi. Augustin anacheza ndivyo sivyo, Kashindi Kichochi mwaga maji katikati kule, Eric Mikalos naoza yupo kwenye box anajaribu kucheza Eric, bado na mali ile. Mikalos cheza kwa Zimbwe Mohamed, nipe nikupe kabumbu biliani lupaso kweli kweli, cheza katikati pale, Super Hero Messi anazuia kabumbu, anautaka penalty, penalty.
Wanapata penalty Alliance. Ni penalty ya wazi kupitia mchezaji jezi nambari 14 mgongoni. Mashabiki walisema ni kama Konde Boy hivi. Majina mengi jamaa tayari anayo. Ni mchezaji ambaye ameanza kuonekana kuwa na viwango sanifu baada ya kufanya vizuri kwenye moja kati ya super sub ambazo tulishuhudia hapo kwenye uwanja wa Save akiwa anacheza dhidi ya timu ya D1. Alicheza takriban dakika 16 hivi ambazo zilikuwa zina mafanikio zaidi dhidi ya timu ya Alliance. Ni penalty sasa na tayari naoza Mikalos amejiseti vizuri. Aliukosa super hero ukamwendea vizuri mchezaji Messi, lakini pia akajaribu kumwonyesha vipimo vya gauni ili akavichukue kwenye timu ya Alliance. Akasema mimi sitaki gauni brother, bora ni ushenyente. Shenyenta zimeanza sasa. Ni penalty tayari. Dakika hizi 10 za mchezo ambazo wamecheza tayari, Alliance wana shoot on target 4 na Hodari FC 0. Nafasi ya kona anasimama jezi nambari 10 Mikalos.
Anaojwa lakini ukiwa mpigi wa penalty.
Tusubiri tuone sasa maamuzi ya refari Shaban. Nyuma ya kabumbu sasa ninaoza Mikalos. Baba mzazi, baba ameamrishwa tayari, baba mzazi Mikalos. Mikalos! Mikalos! Golikipa Perez alikuwa anauona vizuri, lakini amepanchi kabumbu ikaenda kwenye nyavu. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance. Baba mzazi, baba, siku nyingi mashabiki hawashuhudii goli la Mikalos. Sasa kupitia mkwaju wa penalty wameliona sasa. Alliance 1, Hodari FC 0. Mashabiki wanaserebuka kweli kweli wa timu ya Alliance.
Hii ipo chini sana kiwango. Angalia yule jamaa kule chini, kila mpira anapoteza. Jabiri kila mpira.
Na tayari sura za watu mbalimbali zinaonekana. Sura za watu mbalimbali zinaonekana. Anakuja kukunja magoti mbele ya kocha wa Hodari, lakini pia anaonekana Dewinge akisema doze doze. Na chakamisa wa mchezo anashangaa, anasema hii ni Alliance aiza ni nini? Karibu sana na hujambo. Tayari wamerudi mchezoni timu ya Hodari kupitia Omeri Aveiro Santos Elibizi Augustin Alevo katikati, lakini Victor Donald ameitikia tayari mwaliko na ameucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Cheza katikati, Eliud anacheza ndivyo sivyo. Ekyochi Kashindi akijaribu kumchezea mchezaji Tuisenge Augustin, na itakuwa ni free kick ya kwanza wanapata timu ya Hodari FC.
Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu sana, yani mechi ni ngumu. Kule hawajafungana na kule walianza mapema sana.
Anasimama sasa nyuma ya mpira Ogi, anacheza katikati kule, anajaribu kucheza kicho Omeri nje, alikuwa anajaribu kudownload matokeo mchezaji jezi nambari 4 ambaye tumemzoea zaidi akiwa kwenye timu ya Hodari FC, jezi nambari 20 mgongoni hivi, lakini leo amekuja na namba ambazo zinaonekana kuwa mpya.
Na lile vumbi alafu ulikuwa na uchafu. Bro mwanangu
Ale ya ale. Ochola washile yomi na mitano na bwile.
walivyobadilisha
Anacheza Mikalos Naoza na Chari mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Hodari FC. Anacheza Mikalos, lakini Jabili Chari ameshikilia kabumbu, anarusha katikati kwa Isaac Moshi.
Anaucheza tena kwa Jabil. Tari ameucheza Mikalos na mali mezama nje. Omeri anaenda kushikilia mali ile. Ni mali ya kuanzisha sasa mita tano na mchezaji Stefano Mwamba, Mwamba kweli kweli. Anza kwa kichoo. Tulia vizuri, anacheza kwa Victor Donald. Anagonga kofi kumtafuta Messi. Ni kama Adama Traore hivi. Amefikia hatari. Anajaribu kucheza katikati. Wamemchezea, ni goal kick sasa. Ni goal kick. Na Chari ameanza. Yupo nje Messi. Ogia anajaribu kucheza super hero. Anachukua mali ile. Anacheza vizuri sana kwa Kaskil. Cheza katikati vizuri Donald Victor Mwalimu. Anacheza tayari Eric. Cheza Aveiro. Isaac. Kaskile. Anacheza Emmanuel. Eric Nyange. Cheza ndivyo sivyo. Na mali mezama nje tayari. Anaanza kichochi kwa Dewinge na Chara ameucheza. Aveiro anakataa. Anacheza Dewinge anakataa tena. Omeri Victor Donald. Fikia tayari Omeri. Omeri Magamaji katikati. Ukuta wa dhahabu Dewinge anakataa. Cheza Ogi Isaac anakutana vizuri na Dokta, anasema amecheza kabumbu. Kaskil superhero Naoza Jean Marie amekia Jabil. Jabil anasita kwenda hivi, anarudisha kabisa sifuri. Jean Marie anatera, anakataa Ramadhani Juma Emmanuel aweka katikati kule kumtafuta superhero, lakini mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Anaanza Jabil, andoka nao vizuri Isaac, weka katikati, waziri wa mambo ya ndani anakataa Super Maestro de Winge. Kaskil cheza vizuri sana kwa Mika Karose na Oza Zimbwe Mohamed, baba mali nakubali ile, jaribu kumwekea Super Hero, anacheza tayari Jabil, lakini amecheza foul Mubulwa Bienfait, mchezaji ambaye anashiriki ligi ya kwanza akitokea kwenye moja kati ya timu ambazo hazina details, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Jabil nyuma ya mpira anacheza katikati, Dewinge anakataa, cheza Veiro awinge tena, Kaskila anaweka katikati, anacheza Victor, amekea Messi, anajaribu kumtafuta super hero, lakini mipango sio matumizi. Perez tayari ameshikilia kabumbu ile. Ogi Isaac Moshi ya katikati vizuri, mali na pita Omeri cheza vizuri, anakataa Dewinge. Isaac ingia katikati, anafanya block tayari. Super amezuia vizuri na ameweka kwa Mei Carlos, cheza vizuri sana baba mzazi, mali na kubali ile Lupaso, cheza Lupaso kweli kweli, Lunyasi Football Club cheza vizuri sana Mohamed, weka kofi biliani katikati, anaucheza tayari Kaskile Kichoch amekea Messi, anajaribu kucheza lakini hakuna mtu. Mawazo yalikuwa yameenda tofauti zaidi, na Charlie Eric ameanza, anacheza ndivyo sivyo, na tayari mali ni ya kurusha kwa faida ya Alliance. Kicho arusha kwa Victor, amekia vizuri Messi, Mali na picha ile. Eric analinda kabombo ile, Super Hero tayari amefika. Cheza katikati vizuri kwa Messi. Anakataa Jean Marie. Donald Victor weka katikati kwa Naoza Mikalos, anaucheza tari Jabil Zimbwe Baba Mohamed. Anamdanganya vizuri, anamwekea Emmanuel. Anaukanda vizuri Emmanuel, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa ni hatari zaidi. Aveiro Santos ni busy kwa Naoza Jean Marie. Anaucheza sifuri kwa Augustin. Cheza ndivyo sivyo. Amecheza ndivyo sivyo Messi, na itakuwa ni foul. Ogichari ameanza kwa Aveiro. Cheza kwa Mosi. Ana fair challenge. Erike Eliudi Braza azima gari, kabumbu ni ndefu kweli kweli ile, na mali itakuwa ni goal kick. Ni kabumbu ya kwanza mita 6 sasa ile, na golikipa Mwamba Stefan
Ushakuwa salama hapo.
Na Chari ameianza kwa Ramadhani Juma, levo katikati kwa Kicho, weka katikati vizuri kwa Victor Mwalimu na Waziri, cheza Kaskil, acheza vizuri sana Isaac Mosha anautafuta huyu, ndo Kaskile sasa anatoa pesi maharagi baada ya sifa kuwa nyingi zaidi, lakini ilikuwa moja kati ya maidi ambayo yamedownloadiwa kweli kweli. Icha cheza vizuri sana Kaskile, ana level pembeni kumtafuta Messi sasa, mchezaji mwenye brandi zaidi, anaguswa vizuri na Ogi na Chari mali mezama nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Wanaanza Chari na amekataa Donald. Aveiro Santos kwake Didier, anakutana na Zimbwe Mohamed na Chari amekataa Zimbwe. Mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Alliance. Augustin Dewinge Maestro Tari amekata umeme. Didier arusha kwa Omeri. Didier na Kabumbu tafuta njia, anakataa Mohamed Zimbwe. Aveiro Santos kwa Omeri, anamwaga maji katikati, lakini unakopigwa mpira na unakoelekea nafasi mbili tofauti sana. Donald Victor cheza ndivyo sivyo. Dewinge Tari ameokoa jahazi na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Arusha Ugi kwa Aveiro Santos, anakataa Messi, cheza ndivyo sivyo. Refa anasema tulia, ni Omeri, umecheza mtu kacheza mpira yeye, foul. Ni kabumbu ya kuelekea upande wa timu ya Hodari FC, na yupo Dewinge nyuma ya mpira, aucheza kule Ogi na Chari amefanya kabumbu kwa fea kweli kweli ya kurusha kwa faida ya Alliance. Lwabula Kaskila amemwachia Zimbwe Mohamed Hussein. Arusha Zimbwe jaribu kucheza Messi, lakini kabumbu sasa ni goal kick. Na wanza Perez anakataa Zimbwe, lakini wamemchezea ndivyo sivyo Edward. Eric Nyange cheza katikati kule, hakuna anayeingia. Mwamba Stefano anautuliza na amevaa kama magolikipa wa miaka ya 2000 hivi. Tulia vizuri, lakini ni moja kati ya sifa ambazo zinaonyesha kupoteza mida. Ameanza kwa waziri wa mambo ya ndani Super Maestro The Wing. Levo Kabumbu katikati, Super Hero anamwekea Messi. Jaribu kucheza Messi, amechezewa ndivyo sivyo na Ogi, na Ogi bado hajarizika. Anamwambia referee, anamwambia Kibendera kwamba ilikuwa sio foul na sheria za soka zinakataa zaidi fursa ya kureact, kufanya reaction kwa Kibendera au is a linesman ambaye anafanya maamuzi, alafu ukimchotea kidole adhabu yake inakuwa ni kadi nyekundu. Ndizo tafsiri za FIFA, lakini pia kanuni za kabumbu zinavyohitimisha kweli kweli. Ni free kick na Chari amesimama Super Dewinge anamwaga maji katikati, the wing kabumbu iko nje kwa na level, lakini ni jaribio ambalo halina shida zaidi kwa golikipa Perez. Anaanza Chari Perez, anakataa Victor Messi, Superhero anatoka na kabumbu ile, Superhero ana level katikati kule, anatoa pesi nyanya kweli kweli, na kabumbu itakuwa ni goal kick. Ni goal kick ya kuanzisha na Perez, golikipa wa timu ya Hodari, na Tara amecheza kwa Jean Marie Tui. Augustin Erike anacheza kwa Ogi, tafuta njia kwa Messi, anakutana na mchezaji hatari kweli kweli, ficha boli Messi, cheza vizuri sana kwa Kaskile, anadive na kabumbu, anaweka katikati, inakubali Emmanuel ana level pembeni kumtafuta Ekyochi Kashindi, anajaribu kucheza Eliud Tari ameondoa nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya Alliance. Arusha kwa Ramadhani Juma, level katikati kumtafuta Mikalos, amefanikiwa Tari Mikalos, anatafuta njia kwa Jabil, anapata njia Tari Mikalos, cheza vizuri Jabil, kata umeme kweli kweli, na itakuwa ni kona ya nne kwa faida ya timu ya Alliance. Zero corners upande wa Hodari FC, matokeo yakiwa ni 1-0 kwa faida ya Alliance, bao ambalo lilifungwa na Nahoza Mikalos. Nyuma ya Kabombo Asokolo Lwabula anaucheza katikati kule, Perez golikipa kama pusi hivi, nyau kweli kweli, anayo mali na ameanza pembeni. Super Maestro the Winge, baba mzazi baba anaucheza tayari. Ogi anaweka katikati, Aveiro Santos Superhero anamwekea Messi, ficha mali vizuri Messi anacheza katikati, Isaac anakataa, Zimbwe Mohamed Tara amecheza, Isaac anakutana na Tembo kweli kweli, anamwachia Omeri, anacheza katikati vizuri kwa Edward. Edward anamwekea pembeni Isaac Moshi, anajaribu kucheza katikati, cheza Omeri. Edward anasema tuondoke. Moshi anamkanga vizuri Mikalos, anajaribu kucheza kichwa, anacheza ndivyo sivyo, anacheza katikati kule, anasema tucheze fair. Kabumbu inaendelea, anasema kabumbu inaendelea, lakini yupo chini Edward. Ogi nyuma ya kabumbu, anacheza katikati kule, cheza vizuri sana Kaskil anakataa na Oza. Mikalos anamwekea tena Super Hero Muburu wa Bienfait anacheza vizuri kwa Mikalos, anacheza tena kwa Super Hero, lakini mtu kazi Jabil tayari amekataa mashambulizi na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Alliance. Kicho Arusha kwa Superhero. Mekea vizuri tena Kaskil. Aja katikati, anakataa anauza. Jean Marie mchezaji hatari, mtu na nusu. Cheza vizuri sana Kicho, lakini amecheza ndivyo sivyo. Isaac anakataa Kaskile. Bushiri anacheza ndivyo sivyo. Donald kwa Kaskile. Weka katikati. Anaondoa jahazi vizuri Eric. Na mali anayo Didier. Amwacha wa kwanza. Jaribu kutoa pesi, imeenda ndivyo sivyo. Kaskil. Alivyo katikati kumtafuta Mikalus. Cheza vizuri sana Eric Nyange. Mmoja kati ya super ambazo ni peski. Donald Victor. Bushir anaondoka na kabumbu. Bushir kwenye box, lakini anakutana na Aveiro, anasema tucheze kabumbu referee. Moshi sasa Rinama Isaac anakata umeme vizuri, cheza ndivyo sivyo. Zimbwe Mohamed weka katikati vizuri, anaucheza pembeni, ondoka na kabumbu Jean Marie, cheza ndivyo sivyo. Dewingi anakataa, Nauza Jean Marie anaweka kumtafuta Didier, bado kabumbu inaishi. Didier kwenye nafasi anatafuta Edi Jean Marie sasa nauza, anapiga shuti kule. Eric nyuma ya kabumbu ameicheza katikati kule, jaribu kumtafuta Didier ambaye bado hajaonekana, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa zaidi kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Super 10 Didier anaucheza sifuri kwa Jabil, amecheza madhambi tayari The Baba, na itakuwa ni foul, free kick. Jibini nyuma ya mpira, cheza katikati kule, Dewingi anakataa, anacheza Omeri Mikalos okwa jahazi tayari. Superhero anamdanganya vizuri, jaribu kucheza pembeni. Donald Kaskil miliki kabumbu vizuri, huyu ndo Kaskile sasa wa Ulaya huyu, amekea Mikalos vizuri. Super Mikalos anacheza vizuri kwa Superhero, anaucheza pembeni kwa Mzungu. Mzungu! Hey! Off target tena.
Dogo, nyie mnajua hapo.
Ni off target tena. Perez ameanza kwa Jean Marie. Jean Marie anakataa Zimbwe Mohamed. Anacheza Omeri Didier Dewinge Waziri anachezewa tari foul na mchezaji Edward. Anacheza katikati kule kumtafuta mzee wa Mabrich. Anacheza vizuri sana Zimbwe Mohamed. Ameweka katikati kule na Chari zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha. Anaucheza katikati kule Bushir, zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukiwa tunashuhudia kabumbu safi safi kweli kweli kutoka Sevu Stadium. Hii ni Lupaso Lupaso Lunyasi Lunyasi, kabumbu nipe nikupe raha raha duniani. Samba Brazil imezaliwa, Alliance wakiwa mbele kwa bao 1-0. Anacheza ndivyo sivyo Eric. Ukisikia zile za Tera Twiruke hizi hapa zimeanza kuonekana mbele ya kamera za Kasako. Mali ya kurusha kwa faida ya Alliance. Kichoch anakataa Isaac na Chari Kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance tena. Anajaribu kucheza, anamiliki Kabumbu Omeri, tafuta njia na ndo anamkaanga hivyo hivyo. Acheza sifuri kabisa kwa Eric Nyange. Weka katikati, Kaskiri anakataa. Isaac Kaskil Lwabula Mikalos anabadili uwanja, lakini imeenda ndivyo sivyo. DDA sasa kwenye nafasi, inawezekana ya mwisho ya kutafuta matokeo hii. Anakataa kicho Isaac. Dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa Save zimeondoka kwenye ligi na hatua pia ya robo finali ya Kasaco TV Cup ya pili. Mimi ni Lopa Pe Bashilango, Captain El Milagroso Sango the Empire. Ni mbele ya kamera idha ni nyuma ya kamera. Tupo na Om, like, comment, share na kusubscribe channel ya Kasaco kwa ajili ya kupata update zinazojiri kila siku, ambayo leo Kabumbu Biriani.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana Nyarugusu, karibu sana Kigoma. Huu ni ukanda sasa wa maziwa makuu na hii ni Afrika Mashariki, tunacheza Tanzania. Kasaco TV ya pili, moja kati ya nafasi ambazo burudani imeshereheshwa zaidi. Hodari Football Club kipindi hichi cha lala salama wapo nyuma sasa dhidi ya Alliance Datari. Kabumbu limeanza kusakata moja kwa moja. Eric Nyange, Dewinge Maestro, Kaskil, cheza Veiro Santos, Emmanuel acheza katikati vizuri, acheza ndivyo sivyo, ondoka na kabumbu. Edward anaukanda vizuri, Donald anachukua mali ile vizuri kwa utulivu wa hali ya juu. Aveiro Santos anakata tena umeme vizuri. Mikalos naoza anajaribu kumdanganya na ndoo itakuwa sasa ni fair play. Yupo chini Lwabula Kaskil. Merudi mchezoni tena ni fair play. Baada mzungu kuonekana kuwa chini, referee Shaban ameanzisha tena soka vizuri sana.
Anaenda kuanzisha kabumbu Dewinge,
Donald Victor nyuma ya kabumbu na anaendelea kudive na kabumbu ile.
andoa jahazi katikati ya uwanja. Jamari Tuiseng
Cheza vizuri kwa naoza Mikalos. Tafuta njia, Mikalos amefanikiwa.
Jabil anaficha mali vizuri, lakini anakuwa na utata kwenye nafasi.
Yupo mbele sasa naoza wa Alliance. Mwaga maji katikati.
Cheza Eliud katikati ya uwanja, pass anacheza vizuri kwa Ogi, mzee wa kumwagilia huyu Ogi.
Anasema simama Eric. Anacheza cheza ndivyo sivyo.
DDM aliweka pembeni vizuri, anayo mali ile.
Anajaribu kwa mbali kule lakini mwamba kweli kweli Stefan. Anakataa Stefano. Mchezaji hatari Didier. Anajaribu kuweka shuti kule nje. Omeri, mmoja kati ya wachezaji ambao kabumbu inakuwa ni nyepesi zaidi na ni kazi kwao. Hawajaenda shule, hawajasoma Cuba, hawajasoma DSM University, hawajasoma hawa University ya Dodoma UDOM, hawajasoma Mzumbe, hawajasoma Iringa. Hawa wamesomea uwanjani, wamesomea kwenye kambi ya wakimbizi wa Kirundi ambao wanapatikana hapa sasa Nyarugusu kwenye mkoa wa Kigoma. Cheza Ramadhani Jum, cheza Kichoo Waziri sasa Emmanuel Ibocha yupo chini tena Ramadhani Juma na anaita madaktari njoo, hali ya afya inakuwa si rafiki zaidi. Anakataa Kichoo, anacheza Edward Donadi Omeri Levo katikati, anakataa Kaskile. Dewingi amecheza Mikalos mpa vizuri Kaskile, anajaribu kucheza, anafanya block tayari. Didier anacheza Mazambi, mchezaji Dewinge na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Hodari. Kabumbu inakuja inajipata polepole baada ya nafasi ambazo wameanza kuzionesha sasa timu ya Hodari FC baada ya kucheza kabisa ndivyo sivyo. Nafasi ya free kick, anasimama Eliud anaicheza kule Mwamba Stefano Mwamba kweli kweli amemiliki kabumbu ile kwa utulivu wa hali ya juu na tayari ameianza kwake waziri wa mambo ya ndani Dewinge Maestro anajaribu kupiga kofi kumtafuta superhero, lakini Tui ameucheza superhero, weka katikati, hakuna mtu. Eric Nyange anaweka mbele kumtafuta Eliud, aizuia chari vizuri, anajaribu kumwekea vizuri pasi, cheza kwa Eliud, pasi tena amewekea vizuri Eliud na kabombo ni goal kick. Stefano Mwamba ameanza chari kwa Dewinge, alevo katikati huku kumtafuta Ramadhani Juma, lakini Kabumbu imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Jabel Eliud anaweka turuke, Kaskil pasi sasa kwa nafasi, gonga kofi biliani kule. Augustin anamwaga maji katikati, cheza Didier, na ilikuwa ni pesi moja ya kisigino, lakini akachelewa kucheza Edward. Mwamba Stefano ameanza kwa Emmanuel, anaicheza pembeni kwa Kichoo na Chari amecheza Kichoo. Asperero Ogi poleza bali ile Mikalos naoza Super Hero anamkanda vizuri, anamwambia simama. Kaskil cheza sifuri kabisa kwa Victor Donald, anamwekea Zimbwe Mohamed Hussein. Zimbwe Mohamed anamkaanga vizuri Jabel, anamwambia tukimbie kule. Zimbwe Mohamed anaingia kwenye box, anaicheza naoza mtu na nusu, na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Alliance. Kangeta Dieudonné, refa anamwambia subiri, subiri niondoe kile ambacho kinaweza kikaathiri na kuzuru zaidi afya ya wachezaji. Arusha kumtafuta Bushir Jabil, anaucheza bado unaishi. Donadi anaukanda nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Kawe Mazaa, ndivyo sivyo, na akawa amelevo mzani alivyomwekea Andres Iniesta Star. Kawa imesoma 1-1 sasa. Anatoka Juma Ramadhani na nafasi yake inachukuliwa na kijana jezi nambari 99 Zakaria, mchezaji ambaye alikuwa ni beki bora ligi ya King Villa TV Cup. Anaanza Chari de Winge, Super Hero anaupenyeza, anakataa Eric Emmanuel, familia ya soka. Eliudi anakataa, levo katikati pale. Zakaria urefu umeanza kufanya kazi sasa. Manu Lwabula Kaskil penyeza nao vizuri, anacheza katikati kwa Super Hero, anatulia vizuri sana Super Hero, ni super kweli kweli, na amechezewa faulu na Eric. Ile ni faulu, hata akija Mungu kuwa refari lazima iweke faulu kama na ile. Ni clear faulu kweli kweli. Ni faulu ambazo hata macho ya Yesu, macho ya Muhammadi, macho ya kina Bolange, macho ya kina Mirado yakiona tu lazima i off foul. Free kick sasa, na ni Dewinge nyuma ya Kabumbu. Alevo katikati kule kumtafuta Super Hero. Anatoka Super Hero Perez. Huyu ni golikipa ambaye nikiwa nacheza naye kama mimi wakati nacheza kabumbu miaka ya 90, nahisi labda nimetulia tuli. Cheza vizuri sana Dewinge, na kabumbu itakuwa ni ya kuruza kwa faida ya Hodari. Naza tayari Dewinge anaukosa. Zakaria cheza vizuri sana Emmanuel, na kichwa anaokoa jahazi. Cheza vizuri Eric Mikalos, ondoka na kabumbu ile vizuri, amechezewa ndivyo sivyo na Eric, na itakuwa ni kadi ya njano. Ule ndio Mikalusi brother, kama umjui tafsiri yake inasema ni moja kati ya manamba 10 ambao walishawahi kutokea kwenye kizazi chote kile ambacho kimepita kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ameziliza timu zote ambazo zimefanya vizuri hapa kambini. Moja kati ya wachezaji ambao lazima tuwaenzi zaidi endapo watakuja kuondoka kwenye mazingira haya. Shirikisho la soka lina kumbukumbu nao. Anacheza Winge, anakataa tayari pasi. Zakaria Donald Victor baba mzazi, cheza kwa Emmanuel. Anacheza ndivyo sivyo. Jabil weka katikati, anakataa Emmanuel. Anamwekea vizuri Super Hero Eric, fanya block tayari. Zakaria tayari ameucheza. Azima breki braza, hiyo hata ndege tano huwezi kuufuata kabumbu yule, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Wameanza tayari. Omeri kama anawadanganya hivi, anawakoropa tu vizuri, anamwaga maji katikati. Kichoo anacheza vizuri sana kwa control ya hali ya juu, na anamwekea moja kwa moja Naoza Mikalos. Naoza anatulia na kabumbu vizuri braza, ukifuata unaaibika pale. Cheza Super Hero, anapilishia vizuri Jafet Lupaso kweli kweli. Jafet Anapiga chenga na baki, anamwachia Mikalos. Anajipanga na level huku. Anacheza kule Jafet. Goalkeeper Perez ni zaidi ya mikono elfu. Na kabumbu imeanza tayari. Amezuia ndivyo sivyo Edward, na tayari imezama nje. Anaanza tayari Kicho kwa Mzungu. Weka katikati kumtafuta Mikalos. Amefanikiwa tayari Mikalos. Mikalos tafuta njia hapo. Mikalos jaribu kumwaga maji Mikalos. Anakataa Jean Marie Tui. Na tayari amecheza kwake Edward. Edward anarudisha katikati kwa Isaac. Omeri anacheza one touch. Soft kweli kweli. Amekia pasi, anakutana na Dewinge. Emmanuel na tayari ameokoa kabumbu ile imezama nje. Anaanza Omeri, amekia Edward, anaingia kwenye boxi tayari, cheza vizuri sana Waziri, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick.
Pole sana ndugu. Kiwanja cha Baba Juma.
Anaanza chini Stefano Mwamba. Anaucheza Dewinge. Anakataa Ogi katikati ya uwanja Jafet Kapalata. Cheza sifuri kabisa kwa Zimbwe Mohamed. Anamwekea vizuri Kapalata. Jabiri anasema acha tu. Cheza ndivyo sivyo, chenga braza za miaka ya matisini hizi. Na amechezewa ndivyo sivyo na Jafet Kapalata. Amesema umecheza faulu pale na hapa, lakini amekubali fair play. Na itakuwa ni free kick.
Eti mechi ya kesho ataipia.
Nahoza Tui nyuma ya kabumbu. Cheza Tui. Anacheza vizuri Zakaria, urefu unamsaidia zaidi lakini kona ile. Na itakuwa ni kona ile. Augustine nafasi ya kucheza kona. Anaucheza katikati kule. Mwamba Stefano Mwamba kweli kweli. Tui anaucheza tena bado naishi. Ni save ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini Jafet amecheza na utulivu kweli kweli. Alivyojaribu kucheza tu ukaenda ndivyo sivyo.
Yaani hamna mtu pale. Yaani hamna mtu.
Nyuma ya kabumbu ni Dewinge. Weka katikati ya uwanja. Anakataa Jabil. Emmanuel anakosa. Eliudi ambaye bado hajaonekana. Jabil anacheza vizuri sana kwa Perez. Pesi sifuri kweli kweli. Na Perez kwa utulivu ambao amecheza, naweza nikasema ni man of the match. Zimbwe Mohamed anakataa. Kaskil anapoteza mali ile. Isaac cheza ndivyo sivyo, anaukosa Edi. Ilikuwa ni nafasi. Super Dewinge anaicheza kabisa sifuri kwa kichoo. Cheza sifuri kabisa, mali inapita ile. Mikalusi naoza. Cheza Jafet. Amachia vizuri Kaskil. Amekia vizuri Zimbwe. Analevo katikati kule. Eric anaokoa jahazi. Donald Victor baba mzazi, baba anayo mali Victor. Cheza vizuri kwa Jafet. Jafet ana mali ile. Anaicheza vizuri kumtafuta Mikalus. Hii ni Barcelona brother. Mikalus anaingia kwenye box. Anacheza ndivyo sivyo. Foul. Ni goal kick. Anaanza tayari Augustin. Anamwekea vizuri Edward. Lakini Alliance wako wengi na tayari Emmanuel ameucheza. Ameanza tayari Isaac Moshi. Macha vizuri Omeri.
Sasa katikati ya uwanja anaokoa tayari Kaski ni Zakaria na kabumbu imezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Jabil anaanza kwake Eliudi ambaye bado Eliudi tunayemzoea hajaonekana. Jabil anaficha kabumbu, lakini the way anavyocheza, anacheza kwa Tui, anaucheza kule. Huyu ni mtu ambaye hana mengi huyu. Dewinge fundi wa kandanda, superhero Machami Carlos. Tui naoza anaweka kule, yuko mbele Zakaria anajaribu kumwekea golikipa Stefano, lakini tayari wamepishana wote na gari la mshahara, na itakuwa ni kona ile. Ni kona. Augustin anaucheza katikati, lakini Donald Victor anaukosa. Mchezaji Mwiba Didier anaweka katikati, lakini mabeki amekuwa ni wengi. Superhero kwa nafasi anamkanga vizuri, anaichukua Didier. Superhero anautafuta sasa. Didier anaunyang'anya vizuri Superhero na amechezewa foul na Didier. Anakuja sasa jezi nambari 8 wa timu ya Hodari FC, mchezaji Gilbert
Nachino ate iyo.
anatoka Edward na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Gilbert.
Utakufa na nini?
Ametoka namba 77 ametolewa, ameingia namba 8. Namba 8 ameingia.
Mzungu anacheza vizuri sana, anawafanya block tayari, pasi na mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya Alliance tena. Anacheza Gilbert, offside tayari, ni offside. Kibendera hatari ameinua, anasema Omeri alikuwa hatari, amejenga kibanda chenye simenti kubwa zaidi na nondo za hatari. Anaanza kichoo, superhero mekia nani, hakuna mtu. Anaanza Perez, cheza vizuri sana Dewinge na Mwamba Stefano anasema njoo brother, ameshikilia vizuri golikipa Stefano Mwamba. Anaanza chari kwake mchezaji Dewinge, anamwaga maji katikati kule kumtafuta Mikalos. Mikalos naoza bara na kabumbu, lakini amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Augustin. Anacheza Dewinge, anaingia mchezaji hatari zaidi, mchezaji jezi nambari 10 ambaye bado hana jaribio mpaka sasa hivi ni mchezaji Didier, mchezaji Shimirimana Didier. Anaanza chari, cheza ndivyo sivyo, Mikalos akimchezea Ogi. Anatoka Eliud, anatoka Sengiyumva Eliud na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Niogusenga Freddy. Zagistin anajaribu kucheza, anasema simama. Zakaria Jafari kwenye nafasi, anacheza Jabil Zimbwe Mohamed anasindikiza mzigo ule, lakini tayari imezama nje na tokani ya kurusha kwa faida ya Alliance.
Arusha katikati, anarusha tari pasi, jaribu kucheza Omeri. Kabumbu ya kwanza anacheza Fredi, lakini mpira unapigwa usoni kwake na Zimbwe Mohamed Kangeta Dieudonné. Anafanya home up Aaron Niyongabo sasa upande wa timu ya Alliance. Yupo nje Zimbwe Mohamed anaurusha, chezewa ndivyo sivyo, anasema tusimame. Anacheza vizuri sana kumtafuta Jafet, lakini mpira una spidi kweli kweli. Mali ya kurusha kwa faida ya Hodari. Jabil kwa Omeri, Fredi ani Isaac naweka pembeni kwa Ogi, anacheza ndivyo sivyo Ogi na Chari anatoka golikipa Stefano Mwamba, Mwamba kweli kweli kwenye nafasi ya first 11 ya hii leo, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na golikipa Onana. Onana. Onana nyuma ya Kabumbu. Sasa first touch ile ya kuja kukill. Ni dakika sasa ambazo mtoto hawezi kamwe kutumwa sokoni akaemelee wazee watalala njaa brother. Ni zile dakika sasa za sonde, familia ipo pabaya. Hodari Football Club anakataa Ogi, anakataa Mzungu na handball free kick. Magolikipa mara nyingi ambao wanakuja kwenye nafasi hizi, anaucheza kule, anajaribu kucheza lakini ni goal kick.
Walikuwa au walizidiwa sana leo. Yani leo
Ana ulevo katikati kule, anacheza Isaac Victor Donald anaucheza, lakini kabumbu imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Ogi Mikalos ficha mali vizuri. Isaac alijaribu kudanganya, lakini anaambiwa simama. Jabil Didi anapandisha tayari mkono kule na umefika. Zakaria anaucheza, cheza Emmanuel Mzungu anakutana na Gilbert, anacheza kumtafuta Omeri na Chari ni offside. Nyuma ya Kabumbu Dewinge anacheza ile, tupo kwenye sonde superhero Tui anaucheza Kaskile anasema natupa kule, mimi siangalie. Nahoza anacheza vizuri kwa Jabil, anaukata vizuri mchezaji Jafet. Cheza Fredi Jabil Kaskile anajaribu kucheza lakini anakutana na waziri wa mambo ya ndani sasa, Super Dewinge, moja kati ya sifa ambazo zinaonyesha huyu ni beki bora huyu. Arusha tari ajira katikati, Kabumbu ni goal kick sasa.
Si mpira unaisha lakini
Haijaisha, mnaweza mkagombea goli.
Sisi wanani?
Wewe uko wapi na unafanya nini?
Tutagomboa.
Onana anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kuonyesha nia ya kupoteza muda. Sasa golikipa Onana, the one has shown a yellow card for the last time of this game. Lewingi anarudi nyuma kweli kweli na anaanza, anaweka katikati, wanakutana Jabil Jafet Kapalata, Mikalos naoza, anakokota vizuri Mikalos, amekea Super Hero, Super Hero nje. Alikuwa anajaribu kuweka kubaya lakini mipango ikawa si matumizi zaidi.
Dakika moja ndio inabaki. Ule. Laza. Kwa goli moja.
Na amecheza foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Ogi cheza katikati, anakataa Victor Donald. Gilbert ndivyo sivyo. Zakaria anayo ball na amemwambia acha tu niondoke, mimi nina uwezo. Anaicheza kule, bado inaishi ile. Super Hero anaifuata. Sperero anadanganya vizuri Super Hero. Amekea Jafet Kapalata, ameukosa. Isaac Moshi anajaribu kucheza, Aroni amefanya block. Niongapo Isaac Jabil the winge Mikalos mali ya kurusha kawaida ya anacheza vizuri sana Mikalos anajaribu kuondoa. Dakika 90 za mchezo zinatamatika hapa kwenye uwanja wa Save. Hodari FC wanabaki wakilia kwa machozi. Alliance wamesonga hatua ya nusu fainali kwa mara ya pili ligi ya pili ya Kasako. Mimi ni Lopa Pe Bashilango, Captain El Milagroso, nilikuwa Naomi nyuma ya kamera. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update ambazo zinajiri Kasaco TV. Unaweza ukajiuliza hii ni Kasaco TV Cup na hii ni Kasaco TV. Ukitaka maudambwi brother, we bonyeza tu sehemu iliyoandikwa subscribe kwa ajili ya kupata zile notification ambazo zinajiri kila siku. Hodari nje, Alliance wanaendelea na mashindano. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.